Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Bodi ya Filamu Tanzania kwa kushirikiana na wadau imewezesha uzalishaji wa filamu zinazohifadhi na kuelezea historia ya nchi yetu. Mfano, makala ya Uzalendo iliyoandaliwa na Bodi ya Filamu mwaka 2021 kupitia mwandaaji wa filamu Bwana Adam Juma inaelezea historia ya viongozi wetu na ushujaa wao katika kuipambania nchi. Pia mwaka 2022 bodi kupitia studio za Wanene iliandaa makala inayotangaza mandhari ya kupiga picha za filamu na kuelezea maeneo ya kihistoria yaliyopo nchini. Kwa sasa Bodi ya Filamu inaendelea na maandalizi ya filamu inayohusu maisha ya Chifu Mkwawa iitwayo Mkwavinyika. Pia kwa kushirikiana na wadau wa filamu, bodi inaratibu mpango mahususi wa uandaaji wa filamu zinazohusu maisha ya viongozi wetu, ambapo itaanza na filamu ya Bibi Titi Mohamed ikifuatiwa na ya Chief Kingalu, Mtemi Mirambo pamoja na Mwalimu Nyerere.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lini serikali itapitia upya makato inayokata?
Kama itakuwa swala la msingi.
Kwa mfano, juzi Simba imepata milioni 450 kwenye mchezo, lakini inaambulia 180, makato mengi ambayo hayaeleweki. Lini serikali itapitia upya makato ili kuziokoa timu zetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na swali la Mheshimiwa mbunge Isaac kuwa liko pembeni kabisa swali la msingi, lakini kimsingi tunaangalia utaratibu ambao utawezesha vilabu vyetu viweze kuendelea kufaidika zaidi. Lakini kuna gharama kubwa za uendeshaji wa michezo inayotajwa na taasisi zetu zinaingia gharama kubwa ambayo inatoka mifukoni kwao kuweza kuifanya michezo hii ifanikiwe. Kwa hivyo pamoja na lengo letu la kuhakikisha timu zetu zinafaidika, lakini kuna gharama kubwa ambavyo taasisi zetu zitashindwa kujiendesha kama tutazizuia moja kwa moja kukata makato yale. Asante.
Mheshimiwa Francis, unaweza kuleta swali hilo kama la msingi ili serikali ichakate na kuona kama je, vilabu hivi vinanufaika kwa kiwango gani, kwa sababu pia ni jukumu la serikali kuwezesha taasisi zetu za serikali.